Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Mtazamaji wa J&R Mtita TV, mimi naitwa Babu Ali, tena kwenye dimba la Benjamin Mkapa, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba Sports Club leo wanavaana na Singida Big Stars, na tunakumbuka mchezo wa mwanzo kabisa ulikuwa ni mchezo ambao wenye mshike mshike hapa na pale, kwa sababu hii ngoma ilitoka draw. Leo kwenye dimba la Benjamin Mkapa, nani ambaye atatoka mbabe? Tutaweza kupata hisia za mashabiki baada ya mechi, na pia tunaweza kupata hisia za mashabiki kabla ya mechi. Pointi ya msingi, fanya kusubscribe channel yetu hapo chini ili uwe kwanza kupata habari zetu hapa J&R Mtita TV, lakini pia tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii. Instagram ni JR Mtita TV, lakini pia Facebook ni J&R Mtita TV. Na pia tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Hapo baadaye nitakupa vizuri sana habari zao. Mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara leo utachezwa majira ya saa 1 kamili za usiku, na jana tumeweza kuona klabu ya Singida Big Stars ikifanya mazoezi kwenye uwanja wa Uhuru vile ambavyo wamejiandaa, lakini pia viongozi wa timu kuanzia kocha, meneja wameongea vile ambavyo wamejipanga kuelekea mchezo huu wa leo. Lakini pia kupitia press conference ambayo imefanyika pale NBC pia kocha ameongelea vile ambavyo kikosi kimejipanga. Kwa hiyo itakuwa ni mchezo ambao tough, ikiwa kwa upande wa Dodoma wao hawahitaji kupoteza mchezo huu wa leo, ni mchezo muhimu sana kwao. Tuone kwenye dimba la Benjamin Mkapa dakika 90 zitamalizika vipi. Tunatambua timu hizi zote ziko katika nafasi nzuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba ikiwa inashika nafasi ya pili. Leo wataenda kuamua mchezo wa leo kuweza kupata alama 3. Tunajua mpinzani wao ambao ni Yanga mpaka sasa amemzidi kwa alama 6. Komenti yako muhimu hapo chini kuelekea mchezo wa leo. Itakuwa ni vizuri sana kama utaacha komenti yako kubashiri nani ambaye anaweza kuibuka kinara kwenye mchezo wa leo huu. Lakini pia Simba ikiwa kuna wachezaji kadhaa ambao tayari walikuwa majeruhi wamerudi leo kwenye kikosi, ikiwa Inonga pia ni mchezaji ambaye hajaonekana kwenye mechi kadhaa, lakini leo anaweza kuonekana hapa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa kwa sababu taarifa tayari imetoka kwamba Inonga sio majeruhi tena. Bali na hapo Banda amerejea tena kwenye kikosi, moto utawaka. Tuone performance za wachezaji hawa zitakuwa vipi. Basi nipende kutoa shout out sana kwa wadhamini wetu J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo msimu huu wapenda nao wanatufanya basi tunang'aa vizuri sana, na kuna ofa nyingi sana ambazo zinapatikana pale J&R Mtita Unisex Saloon. Sasa tunapatikana Buguruni Rozana, mkabala na kuta za polisi. Ukifika leo pale pana ofa kwa ajili yako, kwa ajili ya wapendao pia ukiwapeleka pale. Mbali na hapo, fika Mtoni kwa Azizi Ali, kona ya kwenda pia Mtoni kwa Azizi Ali, pia Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, na pia tunapatikana Mikwambe Kigamboni na Kibada Kigamboni na Big Shango Kigamboni. Kuanzia saa 2 kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku huduma zinakuwa zinapatikana pale. Watembelee leo kupitia Instagram kama @officialjrmtita_unisex. Lakini pia tunapewa udhamini mkubwa sana na TOK General Supply Limited, ambapo hawa ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Chanika Nyeburu opposite na Kilimanjaro Bar, na pia sasa hivi unaweza kuwatembelea kupitia page yao ya Instagram kama @tok_General Supply Limited. Itakuwa ni vizuri kabisa. Mbali na vifaa vya ujenzi vinavyopatikana pale, kuna pia furniture za ndani ambazo zinapatikana na vifaa vya umeme. Fika leo kwa ajili ya ofa yako, lakini pia unaweza kuwacheki kwenye Instagram hapo ambapo nimekuambia, ili uweze kuwa DM na uweze kuona ofa zao vile ambavyo zilivyo. Clean Shave ndio habari ya town. Sasa hivi ukizungumzia wembe bora kabisa, basi sema Clean Shave. Pale ambapo unaenda dukani kununua wembe, usiseme nipatie wembe, sema nipatie Clean Shave na malizia Super Platinum, kwa sababu ni wembe bora kabisa unaotengenezwa na madini ya Super Platinum kufanya wembe huu kuwa na makali maradufu kabisa. Na wembe huu unapatikana kwenye kifungashio cha nyembe 5 plus 1 ya nyongeza. Leo wachague Clean Shave uweze kuona tofauti yao na nyembe nyingine ambazo ulishawahi kutumia. Naitwa Babu Ali once again. Nyuma ya kamera yuko Director Tony, kila kitu kipo under control. Mfuate kwenye Instagram kama @official, mfuate kwenye Instagram kama director_Tony Mark, itakuwa vizuri. Nifuate kwenye Instagram kama Babu Ali the best, itakuwa vyema sana.
Fresh kama kawaida.
Kwa jina nikutambue kama nani?
Kwa jina Kasimu Mnumbe.
Kasimu, unatokea pande zipi hapa Dar es Salaam?
Natokea Tuangoma.
Ngoma.
Sawa, leo umekuja kuitazama timu yako, kitu gani ambacho kimekuhamasisha kufika uwanjani? Tunatambua gemu ni ngumu sana kati ya Singida Big Stars na Simba, inakuwaga tough.
Cha kwanza tumekuja kwa wachezaji ushirikiano kwa pamoja. Cha pili tumekuja kutafuta ushindi. Tunajua tupo mbio za ubingwa na mtani wetu anatuongeza pointi 6.
Sawa sawa.
Maanake wachezaji sisi ndio juhudi zao, tupo nyuma yao, lazima tuwape ushirikiano ili si hata tukiwa wengi uwanjani hata matokeo kidogo wachezaji wanakuwa wanahamasika.
Sawa sawa. Mechi iliyopita mlitoa draw. Singida alikuwa ni mgumu sana. Una hakika mechi ya leo unaweza ukashinda?
Ni sasa mechi iliyopita tulitoa draw kwao, ila ni mechi ya leo naamini tutashinda. Wachezaji wenyewe kila mtu analitambua kama mechi iliyopita, na mechi ya leo muhimu sana, kila mtu analitambua mechi ya leo tunaitaka sana kuliko mechi yoyote ile.
Kwa majeruhi ambao wamerejea kwenye kikosi, taarifa zimetoka tayari, beki Inonga amerejea, Peter Banda na wengineo ambao walikuwa majeruhi baadhi tayari wamerejea. Kitu gani ambacho mlikimiss kutoka kwao?
Kwa hivyo kitu kikubwa sana tujivunia sana kama beki wetu Inonga Baka, beki bora, tulimiss sana na iko mashabiki kinachotupa uchachu wa ushindi pamoja na iko kikosi kipana zaidi, hata mwalimu kinamuondesha urahisi.
Okay. Kitu gani ambacho wakati Inonga yupo kilimiss kwenye timu?
Kitu gani kilimisi kwenye timu kuhusu mipira kupanda mbele? Ilikuwa imepungua kidogo, imepungua kasi. Inonga manake akiwepo anaimisisha timu, anaipandisha juu.
Sawa sawa. Ligi Kuu Tanzania Bara imekamata nafasi ya 5 katika ligi ambazo zinafanya vizuri sana Afrika. Unadhani kufikia hapa, wewe kama shabiki wa Simba, kitu gani ambacho unakiona labda ligi yetu inanufaika nacho, au kitu gani ambacho kimepelekea ligi yetu kupanda kwa wewe kama shabiki ambacho unakiona?
Kwa sisi kama Watanzania kama nani, kwanza cha kwanza tunajivunia, kitu cha kwanza tunajivunia timu yetu kupanda kufikia mpaka nafasi ya 5, na cha pili tunataka ipande ifike mpaka ya kwanza. Hiko ndio tunakihitaji zaidi. Yaani kutoka 5 mpaka ya kwanza. Kama tulitoka chini tukafika mpaka 5, naamini tutaweza kushinda. Na kutaka kupanda mpaka wa kwanza lazima kila mtu afanye vizuri mashindano ya kimataifa.
Yanga wanasema wao kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa kupitia msemaji wao ndio wamepelekea chachu ligi kupanda.
Sio kweli. Ni Simba tu peke yake.
Kwa nini unasema Simba?
Simba peke yake ni Simba, ni timu pekee ambayo iliweza kufika robo finali mara kibao, ambaye ilifanisha timu chachu ya ligi kuu kupanda. Hata ukiangalia kwenye ligi za mataifa kiubora Simba ipo, ila Yanga nayo haipo.
Unasema Yanga ipo kupitia msemaji wao amesema leo Yanga ndio imefanikisha
Anaweza kutupa sababu mojawapo Yanga ifanikishe. Mimi sijaiona sababu ya kwa Yanga.
kushinda kwenye ardhi ya Mwarabu.
Hata Simba sio shinda ugenini.
Sasa unawaambiaje wana Simba ambao wako nyumbani bado hajasogea uwanjani sasa hivi?
Naambia Simba waliopo nyumbani, watu angalia kwenye TV, angalia kwenye TV, na watu kama wanakuja uwanjani bado hawajachelewa waje uwanjani mpaka sasa hivi. Tuje kwa passport wachezaji wetu na timu yetu kwa ajili ya ushindi mechi ya leo, ili mpinzani wetu mpe pressure kidogo.
Unazungumzia ushindi wa goli ngapi leo unaenda kushinda?
Ushindi wastani wa goli 3 hivi. Naona kama leo tunashinda wastani wa goli 3.
Nani na nani ambao wanazama wavuni leo?
Leo wanauza maavuni Pape Sakho, atafunga Pape Sakho, atafunga Baleke na Moses Phiri kama atajaliwa kucheza naye atafunga.
Sasa asante sana kwa maoni yako, basi wahi ka enjoy mpira.
Asante na wewe pia.
Habari za mchana bwana.
Asa nashukuru Mungu bwana.
Kwa jina nikutambue kama nani?
Mimi naitwa Juma Rajabu Hongoa.
Juma Rajabu, unatokea maeneo yapi Dar es Salaam?
Mimi hapa natokea Singida.
Singida.
Nimetumia nauli ili nije nishuhudie Simba.
Wewe ni shabiki wa Singida Big Stars au wa Simba?
Mimi ni wa Simba. Ndio maana hata mwaka jana nilitumia nauli nilikuja huku kuishangilia Simba.
Sasa
Ndio maana nimechapa malapa nije nione Simba leo nachukua tatu.
unashindaje kuisupport timu ya nyumbani Singida?
Yale alizeti nimeachana naye. Mimi niko huku. Niko Simba tu. Hata tangu zamani nilikuwa Simba.
Unadhani kwa nini mashabiki wengi ambapo timu zinapotokea kwenye mikoa yao hawasapoti, wanasapoti vilabu viwili Simba Yanga?
Kwa sababu huwa wana binafsi ubaguzi fulani. Ukitaka kutengeneza vitu fulani wana oya pita hivi pita hivi. Hiyo hamna. Natakiwa mimi niko Simba tayari.
Kwa leo waukae wa nyumbani wapigwe tu.
Yaani wanapigwa tatu wa nyumbani. Na wa nyumbani na wapigwa tatu.
Kwa timu ya nyumbani ikipigwa una furaha kabisa.
Lazima. Mimi nafurahi kwa sababu nimezaliwa Singida na hapo hapo kwa Liti na mimi ndio hapo hapo sasa.
Lakini wanataka wapigwe.
Nataka pigwe huyo jamaa. Na napigwa tu mimi na nina uhakika kwa sababu nimetumia nauli, nimekaa Kibaha, leo nimetoka asubuhi, nimeshafika hapa.
Sawa sawa. Ina maana mchezo wa kwanza ambao ulichezwa raundi iliyopita ulikuwepo kabisa uwanjani.
Nilikuwepo hapa kiwanjani hapa.
Ule ambao umechezwa pale.
Ilipiga, Simba ilipiga. Na leo tena ninapiga tatu.
Tunazungumzia mchezo uliopita katika ligi kuu hii ambayo 2022 2023 walitoa draw.
Uliopita Hawajatoa draw. Simba ilipiga mbili.
Ilikuwa ni uwanja gani?
Ilikuwa Yanga hapa wa Taifa, uwanja wa
Tunazungumzia mchezo ambao umechezwa pale Liti.
Kwa Waliti ilitoka draw.
Uliotoka draw ule.
Alitoka draw.
Sasa mechi inaonekana ni ngumu sana. Unakuwa una tuseme kitu gani ambacho kinakupelekea wewe kuona kwamba leo mechi ya leo unashinda bila utata, kati Singida ni timu ambayo ngumu?
Ni timu nzuri, lakini mimi kwa sababu binafsi Simba ni damu, ndio maana sitoki hapo.
Sasa ligi kuu Tanzania bara ni ligi ambayo sasa hivi inafanya vizuri na ni ya tano kwa Afrika sasa hivi katika ligi bora Afrika ambayo takwimu imetoka siku ya juzi. Kupitia msemaji wa Yanga Ally Kamwe amedai kwamba wao ndio ambao wamefikisha ligi mpaka kufikia nafasi ya tano. Kwenye hilo wewe una kipi cha kuzungumzia kama shabiki wa Simba, Yanga akiwa anajinasibu kwenye hilo?
Mimi ni mshabiki wa Simba, lakini mambo ya Yanga sasa hivi ambayo wanazingua ni hii mikataba ambayo wamejaza mikataba miwili ambayo wanaizungumzia sasa hivi ambayo inaleta utata. Kwa hiyo kwa mikataba ya ndani hiyo bado sielewi, kwa sababu kwa Yanga sio mshabiki sana na sio mfuatiliaji sana.
Okay. Tukizungumzia kwenye ligi, tukirudi tukiachana na mikataba, wao wanasema ligi ndio imefanya imekuwa kwenye nafasi hizo bora kwa sababu wamemfunga Mwarabu pale kwao.
Hii ambayo unaizungumzia sasa hivi ligi bora itakuwa ni hii hapa, ni ya Simba.
Safi, hali vipi?
Kwa majina ni nani na unatokea wapi?
Langu jina ni Elias Daudi, nimetokea Kaliua, Tabora.
Kaliua Tabora, umetoka lini?
Nimetoka jana.
Umekuja kuitazama Simba.
Nimekuja kuishuhudia Simba yangu.
Kitu gani kimekushawishi wewe kutoka Tabora mpaka Benjamin Mkapa kuja kuitazama Simba?
Kitu ambacho kimenishawishi kuanzia kuna wachezaji ambao sijawahi kuwaona, waka naona tu kwenye runinga. Nimeona kwamba nitoke kule kuja hapa da kuja kuona wakina Chama. Nataka nimuone Chama, maana mimi mshabiki sana wa Chama.
Okay.
Ndio.
Tukio gani ambao unalikumbuka Chama ashawahi kuifanya mpaka ukawa mshabiki wa Chama?
Sana sana Chama waka natoa move ya kuweza kufanyaje kufunga. Yani waka natafuta mpira alafu mtu anafanyaje? Anatoa pasi ambayo inayoonekana.
Sawa sawa.
Ndio.
Sasa ulipomuona kocha mpya Robertinho amemtoa Chama kwenye kikosi, ulitazama kwanza ile mechi? Amemtoa Chama dakika za mwanzoni kabisa, dakika 30 kwenye mechi, ulijisikiaje?
Hapo sikuisikia vizuri, maana kumbe kitu waka tunapenda. Yaani kama mchezaji ambayo yuko rohoni unapenda kwamba mpaka akamalize nani dakika 90.
Dakika 90 zote.
Kwa kweli mimi sikufurahia kwa hiyo.
Kwa leo unamwambiaje kocha kama kocha Robertinho tunajua yeye ana machaguo yake mengi sana. Inawezekana Chama akapangwa acheze au akatulia benchi. Unamwambiaje kocha leo?
Kocha asimwache kumpanga Chama, maana Chama ndio tunayemtegemea zaidi. Yote magoli sana sana waka yanatoka kwa Chama.
Sawa sawa.
Ndio.
Okay, kutoka umesema kutoka Tabora eh?
Nimetoka Tabora Kaliua.
Okay.
Sehemu za Mnange.
Sehemu za Mnange.
Ndio.
Sawa, kutoka Tabora mpaka Benjamin Mkapa kuja kutazama mchezo dhidi ya Singida Big Stars. Unategemea kuona nini leo in general kwenye mechi ya leo?
Matokeo ninavyoona lazima tu Simba atashinda.
Okay.
Ndio.
Atashinda goli ngapi?
Goli 2 kwa bila.
Ikatokea Simba leo akafungwa na umeshatoka Tabora umekuja Dar es Salaam.
Sitafurahia kwa kweli. Siwezi kufurahia. Ila matokeo ni hayo, hatuwezi kufungwa, lazima Simba afunge tu.
Sawa sawa.
Ndio.
Mpinzani wako Yanga mpaka sasa ndio ambao wanaongoza ligi, amekupita pointi 6. Unaona kabisa kwamba kuna mategemeo yote ya msimu huu kuchukua ligi kuu Tanzania bara?
Mategemeo inawezekana labda tukachukua, ila sana sana Yanga wameshapanda kileleni sana. Sidhani kama tutaweza. Hata tusipoweza basi mwaka unaokuja tutajipanga na sisi vizuri.
Okay.
Ndio.
Mpinzani ametoa jezi, umeziona?
Jezi kwa kweli sijaziona.
Hujaziona.
Ndio nimefika saa hizi.
Ndio umefika.
Ndio.
Ukipatiwa zawadi ya jezi ya Yanga utavaa?
Siwezi hata kidogo, hata nipewe ya bure, haiwezekani hata kidogo.
Mbona hapa umevaa jezi ya Azam?
Maana Azamu ni timu ambayo nayoitegemea vizuri kwa sababu Azam ni kama Azam tu.
Azam ni kama Azam.
Kama ni Azam tu, ila sasa Yanga ni Yanga, ila sana sana Ni mshabiki wa pili kwenye timu ya Azam.
Na Yanga ni kama Yanga. Okay.
Ndio maana nina jezi hapa ya Azam.
Jezi ghali sana zinauzwa shilingi 50,000 zile. Ukipewa utavaa hizo za Yanga?
Zikoje? Yaani hata kidogo hamna, hata iuze kwa shilingi 5,000 siwezi kuinunua hata siku moja. Haiwezekani. Ni najisi kwangu hiyo.
Kwa nini labda hautovaa wewe?
Kwa hiyo sababu si unajua mpinzani mwenzio huwezi ukamtakia mema.
Kwa nini hautovaa?
Ndio.
Kuna mashabiki wengine wa Simba wananunulia rafiki zao jezi za Yanga ambao ni wa Yanga. Wewe ila akitokea rafiki yako anataka jezi ya Yanga na pesa unayo ya kumnunulia, utamnunulia rafiki yako ambao ni shabiki wa Yanga?
Kwa kweli siwezi kumnunulia, labda kama ile ya Simba naweza kumnunulia tu bila wasiwasi.
Sawa sawa.
Sababu nitakuwa kama namchochea kwamba aingie kwenye sehemu ambayo sio.
Sasa unamwambiaje leo Chama leo kwenye mchezo wa leo? Nini ambacho ukipata nafasi kuongea na Chama utaongea naye?
Chama sana sana namtakia heri na baraka ili aje atoe move ambayo itakayoweza kuzaa matunda. Naamini hivyo Chama atafanya vizuri tu na tutafunga.
Okay.
Ndio.
Kule Tabora wewe ni kabila gani?
Mimi ni Msukuma.
Msukuma. Hebu mwambie Robertinho ukisukuma hapo kwamba leo mpange Chama. Lazima Chama acheze. Mwambie leo mpange Chama, lazima Chama acheze. Tumetoka Tabora kuja hapa kumtazama Chama.
Nimetoka Tabora
Mwambie kwa Kisukuma sasa.
Naomba ya kwamba na lelo mbageki Chama zone kukumpanga. Lazima umpange ukilelo kusudi afunye matokeo Chama.
Anaitwa Robertinho, mwambie kocha Robertinho anataka Chama leo acheze.
Robertinho na kuomba kwa ilelo nkozo uzoke jogo mpango Chama lazima umpange kusudi afunye matokeo.
Mwambie kwa Kisukuma sasa. Sasa asante sana basi, wewe wahi katazame mpira, watakutana baada ya mechi.
Haya, asante.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.